I'm so sorry. All my people are getting attacked. Children. I don't understand.
Yes, ni sahihi na halisi kabisa kitu ambacho unakiona mbele yako. Ni mwanamuziki kutoka Marekani, Selena Gomez. Majina yake kamili anaitwa Emilia Perez. Ni msanii ambaye ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram post ambayo ilikuwa ikimwonyesha akionyesha feelings za huzuni na ambapo alikuwa akilia huku akisema "I'm sorry guys." Alipoposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kufuta papo hapo, lakini tumefanikiwa kuinasa video hiyo ambayo alikuwa akimaanisha kuhusu tamko na amri ambayo imetolewa na rais wa awamu ya 47 wa USA, inamaanisha Donald Trump, ambapo hata kabla ya kuchaguliwa na kushika madaraka ya Marekani kama rais mkuu wa nchi hiyo aliahidi kwamba endapo tu atashika madaraka basi atawatoa wahamiaji wote haramu kutoka Marekani ambao hawana vibali na hawana uraia rasmi wa Marekani, na amefanikiwa kufanya hivyo kama ambavyo alikuwa amewaahidi wa Marekani. Ameondoa zaidi ya raia milioni 1.4 ambao hawana vibali maalumu vya Marekani, na sakata hilo bana linahusisha Wakenya zaidi ya 1,000 na pia Watanzania zaidi ya 300. Turudi hapa kwenye stori ya Selena Gomez ambaye yeye alionekana akilia na akitoa feelings zake za huzuni huku akisema "I'm sorry guys, I'm sorry my people", huku walipokuwa akidai kwamba watu wangu wanakuwa attacked, lakini pia watoto. So sakata hili limekaeje na kueleza kwa namna kama hii hapa. Selena Gomez yeye ambaye mama yake ana asili ya Hispania, lakini pia baba yake ana asili ya Mexico. Isitoshe yeye ana uraia rasmi kabisa wa Marekani. So swala gani ambalo limemfanya pengine ahuzunike huku akisema "I'm sorry guys"? Sakata kubwa ni kuhusu hao wahamiaji haramu ambao walikuwa wako Marekani na pia ni raia wa Mexico. So Selena Gomez anawalilia watu wa Mexico ambao kwa maana ya moja kwa moja hao ndio mashabiki zake nambari moja, mashabiki zake kinara, kwani ni watu wa same land, watu wa ardhi moja kutoka huko Mexico ambao hawana namna ya kukaa Marekani, inabidi tu waondoke na waelekee makwao. So alikuwa akiwalilia, na ndio maana kwenye video hiyo iliyonaswa huko Instagram alionyesha kwamba akisema "I'm sorry" na mbele kuweka bendera ya Mexico. So huzuni yake kubwa ilikuwa ni kuhusu raia wenzake wa Mexico ambao hawana namna na wameamuriwa kuondoka na ambao wamechukuliwa kama raia ambao hawana vibali maalumu, yaani kitaalam wanaitwa illegal immigrant, lakini pia unaweza ukawaita undocumented immigrant, raia ambao hawana vibali halisi au hawana vibali rasmi vya kuishi katika nchi hiyo. So Selena Gomez ameonyeshwa kuhuzunishwa na kusikitishwa na maamuzi ambayo yamechukuliwa na serikali ya Marekani. So hayo ni machache ambayo yametufikia ndani ya Mega Media Tanzania. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi ni Cray Venance.